Ndio wa kwanza, umeelewa eh? Cha kwanza ni cha kwanza tu, eti nimekuchukulia bwana wako. Wewe na mimi alianza na eti hey, babu wetu
Eti cha kwanza akatumia bebi wangu. Yes! Samahani wewe.
hey, hujanijua vizuri eh?
Utachenjeza mtoto wenyewe.
Nadhani unanielewa vizuri shuleni nikianzisha timbwili langu eh? Haya wewe, unajifanyisha kama mkubwa.
Eti wewe ndo wa kwanza. Wewe
Nimwachie vipi?
Msigombanie, msigombanie.
Hey, nadhani unifahamu.
Mimi nakaa kati. Mimi nakaa kati. Wewe, mtaumizana jamani.
Wewe.
Hujambo mwanafunzi?
Jambo shikamoo.
Marahaba, mambo vipi? Unaenda ndo unarudi?
Narudi nyumbani.
Ndo unarudi nyumbani. Mambo mengine.
Poa.
Ya Mungu. Ndio mtoto eh. Moyo wangu unadunda nje ya t-shirt. Unaitwa nani?
Chetu.
Chetu. Kweli wewe Chetu. Na kwa kweli. Haya, mambo mengine vipi?
Poa.
Elimu inaendaje?
Hivyo hivyo tunapambana.
Hey, pambana. Elimu ni mali sana. Hata ukiwa na bwana, lakini elimu muhimu. Umeona? Nimekuweka kwenda kwenye maisha kidogo. Hata ukiwa na mtu mzima kama mimi, ila muhimu sana kusoma. Usisahau kwenye elimu, sawa?
Ndiyo.
Mimi nimekupenda. Wewe mwenzangu vipi? Usione aibu. Kama unaona handsome boys unasema tu na handsome boy I love you, si ndio? Ila kwa kweli. Tena nitakufundisha Kiingereza. Unajua nini English kidogo inakuwa ni problem. Ukiwa na mimi nitakuwa nakufundisha zile English zile. Wewe unapata la dunia unapata 100 kwa 100. So unaulizwa how are you umekatwa. I would like to know where have you been umekatwa. Lakini nitakufundisha tense zote zile. Nitakuanzia kwenye verb, nitakupeleka kwenye nini inaitwa nini ile continuous tense. Zile continuous tense zile zote nitakuwa nakuelekeza. Utaelewa Kiingereza kama mzungu. Yaani utaongea kama mzungu vile.
Eti
Aje. Ubebe.
basi nimekubali.
Umekubali. Usiogope. Maisha sasa hivi kama vile kiganjani. Unaona bwana, inategemeana. Inakuwa ni confidential issue. Unajua ukifanya confidential issue, hakuna chochote kitachotokea. Umeelewa vizuri? Nini? Confidential issue. Japo mama sawa analalamika bwana, oh, mkikamatwa wapige miaka 30 jela. Sisi wajanja. Kuna kinga kibao dunia hii.
Ndiyo.
Sasa bwana, kuna kinga nyingi tu.
Kwanza mwalimu yule ananifundisha mimi naona picha picha. Kama sielewi. Hapa akili yangu tunaanza madanga anifundishe mimi na uso.
Habari ya mjini shoga yangu. Walete.
Haya tena kwa eti aifanye oh mate nini nini na nini inahusu. Yule mwalimu namuelewa yule teacher Irene.
Mwelewe wapi?
Eti akaifanya hey sijui mase the plus to plus sijui nini. Mimi ninamuelewa mambo ya plus. Anaelewa mwenyewe alikuwa alijichelewesha kusoma. Na mambo yangu chungu zima nawaza midanga yangu huko. Ajifanya mimi anaelekeza mambo ya kusoma inahusu.
Ayusu shoga yangu tu. This is record. Sio na nini? Sio nini?
Ataweza utumbo. Shoga yangu tuachane na hayo. Jana mwenzio. Watu wenye nyota zetu mjini. Watoto tunaojiamini mjini.
Wacha wewe.
Sijui tunachichelewa wapi?
Hey!
Kwenye pita pita zangu kwenye misele yangu. Kama unavyonijua, sikwepeshi.
Wacha wewe.
Nimepita mguu mosi, mguu pili, mguu mosi, nimefika pale. Nakutana pedeshe.
We.
Baba lenye mihela yake, baba linajiamini, baba linatoa mipene.
Muongo we.
He, we acha tu.
We.
Nikasema we, mbona nimekota dodo kwenye mnazi?
We.
Kisiani. Nikajifanya na kateti.
Hii jamani. Nyota imeng'aa shoga yangu.
We, kwani niligonga kwenye kidogo? Hey, mambo. Oh, najua tena najichekesha. Angejua rohoni nilikuwa nasubiri aanze. Akaambia kwamba ba kesho tukutane. Baba ana mihela, anamiliki simu ya macho matatu, tumbo Tanzania.
We. We.
Wewe
Mjomba wa maana huyo.
mjomba haswa. Hata ukitembea naye hivi nakwambia kama anavyorejea hivi Tanzania. Nachekesha sinajua.
Nimekutana dada kwenye mbazi. Na mimi nikajilengesha. Haya, nimekubali. Akaniambia basi poa, kesho tutakutana maeneo ya Jukwaji. Kwa hiyo kesho naenda kula vinono, naenda kujisevia kama unavyonijua Chetu kwenye ubora wangu.
Kwa hiyo shoga yangu inaniacha.
Sasa shoga yangu ndo tuende wote.
Hebu nishike kwanza nani kaunta yangu nivae kigu changu cha mchongo.
Shoga yangu, mbona natembeaga nayo?
Na mambo mengi mimi mjini hapa.
Kwa kweli warembo mna. Unavaa wigi umependeza.
Baby wow jamani.
Wow. Haki yangu umeniona kumbe, ulikuwa umenisahau. Ulikuwa hujaniona kumbe. Haki ya Mungu, I love you, nakupenda baby.
Nakupenda tu baby.
Ndio mnarudi shule au ndio mnaenda shule?
Tunarudi.
Haki ya Mungu. Media wangu mwingine ndio huyu naye. Huyo niko naitwa Chetu. Basi no problemu. Haina shida. Ninyi wote wapenzi zangu, najua hilo. Wewe mpenzi wangu na wewe mpenzi wangu. Hakuna kichoharibika. Huku na cheusi dawa, huku na nabii cheupe. Kuna nini tena?
Nipo kwa cha wangu.
Bibi chukua mdaftari wako.
Sasa msigombane, msigombane.
Tusigombane hiyo vipi?
Mimi wote
Wewe kuweza, kwa wewe kuweza. Muone leo kutuchanganya marafiki. Wewe kutuchanganya marafiki.
kuna baya gani?
Mimi kwa hiyo tumetembea mwana na shemeji yako.
Wewe mimi ndo wa kwanza, umeelewa eh? Cha kwanza ni cha kwanza tu, eti nimekuchukulia bwana wako. Wewe na mimi alianza na eti hey, babu wetu
Eti cha kwanza akatumia baby wangu. Yes! Samahani wewe.
hey, hujanijua vizuri eh?
Utatengeneza wenyewe.
Nadhani unanielewa vizuri shuleni nikianzisha timbwili langu eh? Haya wewe, unajifanya shoga mkubwa.
Eti wewe ndo wa kwanza. Wewe
Msigombane.
Nimwambie vipi?
Msigombane.
Hey, nadhani unifahamu.
Msinigombane. Mimi nakaa kati. Mimi nakaa kati. Wewe, mtaumizana jamani.
Hey, subiri nikuonyeshe.
Msigombane jamani, msigombane.
Wewe unijui.
Mimi nakaa jamani.
Wewe, hey,
Usifanye hivyo. Msigombanie hivyo jamani. Mtaumizana wewe tu.
huyu hanijui vizuri huyu.
Nyie.
Msigombane.
Na Riziki, kuna nini hapa kinachoendelea?
Mwalimu? Mwalimu wenu.
Ah, nyie mnafanya nini hapo? Wechetu, we Riziki, mnafanya nini hapo?
Mwalimu, yaani hawa watoto hawa wanafunzi wananigombania mimi eti Nsamboi HB. Wote wananipenda mie. Mimi shamba jamani, mimi mtu mzima, nyinyi wanafunzi mzee mkanifunga jamani.
Hivi nyie hiki ndo tunachofundisha shuleni?
Mwalimu, Chetu kanichukua bwana wangu.
Hey, muongo. Mimi ndo kwanza kutembea naye, afu na yeye kajua kabisa kwamba huyu mimi ni bwanangu, kaja akatembea naye. Bwana mimi wa kwanza nani? Bwana mimi wa kwanza
Wechetu.
Nini mwalimu wenu kwanza alichokiongea sawa? Msibishane bishane au vya namna hiyo. Naongea mbele ya mwalimu kugombania mabwana.
nani?
Hivi nyie hiki ndo tunachofundisha shuleni?
Niwaulize.
Mnafikia tu mpaka mnagombania mabwana. Nyie mnajua nataka kutuletea mimba nyie. Na kesho mje na wazazi wenu, afu na hivi viatu vyenu visitaki kuviona tena.
Sasa mwalimu, tusije na hivi viatu wakati ndo fashion ya sasa hivi.
Mwalimu, kosa tufanya kichochoroni, alafu ndo tuje nazo zetu shuleni. Haiwezekani.
Yaani ndo nishaambia kesho mje na wazazi.
Sasa mwalimu, sikosa tumefanya njiani tuje na wazazi shuleni ili
Eti.
Ndio nimwambia kesho kama mje na wazazi wenu msije shuleni.
iweje?
Bora.
Haiwezekani mwalimu. Kosa tumefanya kichochoroni.
Mwalimu, kosa tumefanya njiani.
Mje na wazazi na hivyo viatu vyenu sitaki kuviona. Tokeni hapa. Piteni hapa muondoke.
Sawa.
Haki ya Mungu.
Afu na wewe mzee unatia aibu. Mzee kama wewe kutembea na wanafunzi kweli?
Sikiza madamu, wale wanafunzi wale walinitaka mimi mwenyewe. Yaani umeniona tu mzee Samboi, mzee I love you, tumekupenda. Mimi nitafanyaje madamu? Na mimi nilijali. Nikamwambia no problem, na mimi I love you, lakini sio type yangu ile.
Yaani mtu mzima kama wewe kutembea na watoto wadogo kama wale watu wazima ndio hujatuona.
Na kila madamu umetu uko vizuri, ndio nimekuona sasa hivi madamu.
Umeniona eh?
Eh?
Wewe unafanyaje?
Mimi nimekuelewa. Ila kwa kweli, kwa sasa
Ndio hivyo.
tukatafute maisha, si ndio?
Sawa.
Basi madam, twende tukatafute maisha.
Mimi nakushangaa unafeli wapi sijui kutembea na wale watoto wadogo wale.
Kichailini, kumbe ndo zako eh. Unatuambia sisi, kumbe unamtaka bwana yetu.
Unatukataza kumbe unatembea barabarani.
Nakusemea kwa mwalimu mkuu.
Nakusomea kwa mwalimu mkuu.
Nendeni zenu nyie. Nyie malaya wapi? Sisi malaya wa zamani kwa raha zetu.
Hebu achana na watu tukale.
Twende bwana wewe.